Miaka 2 imepita tangu shambulizi la kigaidi katika jumba la Dusit D2 ambapo watu 21 waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa. Baadhi ya walioponea siku hiyo wanajaribu kujiendeleza kimaisha licha ya majeraha waliopata. Raquel Muigai ana maelezo zaidi.
Mandhari ya jengo hili yamebadilika, shughuli hapa huendelea kwa kawaida, lakini kwa wale ambao walijipata hapa miaka 2 iliyopita, siku kama ya leo, licha ya mandhari haya, ni jengo ambalo linaashiria mabadiliko mengi sana maishani mwao.
Baada ya kupata hiyo ajali, my employer alikuja akaniterminate, nikawa sina kazi na sikuwa na any other source of income, so ikakuwa ni ngumu kujikimu kimaisha. Nimekuwa nikistruggle tu nikitegemea well wishers, marafiki na kanisa.
Roselyne Chilande anaweza kutembea sasa, ila si kwa muda mrefu, kwani maumivu huzidi. Siku hiyo ya shambulizi alikuwa amesimama katika kizuizi cha pili ambapo alikuwa akimsaidia mwenzake kutafuta chenji za waliokuwa wakilipa tiketi. Mlipuko wa kwanza ulipotokea na maaskari wakaanza kukimbia, ndipo alijua kwamba kuna hatari. Roselyne anatueleza kuwa magaidi hao walimpita na kuendelea na uhalifu wao, ila alipojaribu kusimama,
So ndio nikarealize mguu ulikuwa umekatika, singeweza kusimama juu unaona hii alama kwa umekatika hivi. Sasa nikijaribu kusimama tena nilikuwa nasimama na mfupa imekaa kando. So ndio nikarudi chini, nikasema wa sasa nitafanya aje? Nikarudi tu kulala hapo.
ilichukua muda wa saa 2 kabla ya kuokolewa na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu na kupelekwa katika hospitali ya Avenue alipopachikwa vyuma kwenye mguu ambavyo vilitolewa mwezi Machi kwa sababu ya matatizo ya kiafya.
August daktari akaniandikia barua akasema peleka kazini. Alikuwa ameandika wanirudishe kazi, wanipatie light duties. Poenda nilifika tu nikaingia, alinipatia envelope na akaamka akatoka. Mi kutoa hivi nilisoma tu ya juu peke yake, termination of employment on medical grounds. Karibu ni faint.
Licha ya Roselyne kukataa uamuzi huo, alipewa barua nyingine iliyoelezea kuwa ni vyema astaafu kwa sababu ya majeraha yake.
Hiyo barua walinipea na forms, wakasema nikilie they will pay me my final dues 88,000 9 years. So nikachukua tu, pia nilikuwa tu nikustruggle na watoto. Baba yao is nowhere to be seen, alidisappear kabisa after niliumia, sijui hata alienda wapi.
Kwa vile ni vigumu Roselyne Chilande kufanya kazi yoyote kwa sababu ya maumivu ya mguu wake, wanawe wawili pamoja naye wamekuwa wakitegemea msaada wa marafiki na wahisani. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.